Leo mtazamaji, niko na mgeni mheshimiwa, nitamwita ni mheshimiwa manake anatuandalia warsha nzuri kabambe kabisa siku ya Jumapili. Mtazamaji, ni mkuu wa mkoa wa Nairobi ama ukipenda Nairobi Regional Commissioner James Kianda, ambaye atakuja tu kutueleza zaidi kuhusiana na Jumapili, kwa nini Nairobi County ambayo imechaguliwa. Lakini kabla hatujaingia katika mazungumzo zaidi, ukiwa mdogo, wakati ambapo ulikulia, ni memory gani ama ni kumbukumbu gani unayo kuhusiana na siku ya Jamhuri?
Asante sana kwa majina, vile umesema, naitwa James Kianda, Regional Commissioner Nairobi.
Naam.
Naweza kumbuka wakati nilikuwa kijana mdogo, nyakati zilikuwa si kama sasa.
Naam.
Nilikuwa naona nguvu ya serikali ikitembea, unapata chifu anatembea kule, kama ni zile nduka za huko vijijini, unapata watu wanaambiwa lazima uweke bendera siku hiyo, ikiwezekana unaambiwa funga duka, lazima uende katika kituo kile kiko karibu cha serikali kama ofisi ya naibu wa chifu, ofisi ya chifu, ofisi ya DO walivyokuwa wanaitwa siku zile.
Naam.
Hizo hotuba zilikuwa zinaletwa zinasomwa kufika kiwango hizo, na ilikuwa ni kama lazima ufike kule na uhudhurie. Kwa hivyo mimi niliweza kuchangia hayo pia wakati huo.
Naam, kwa hivyo wewe ulikuwa unaacha kitu ambacho unafanya unaenda kusikiza hotuba ya rais.
Ya, nilikuwa nakimbia na naenda kule nikasikize kama wale watu wengine, kwa sababu babangu pia alikuwa mtu anapenda mambo yanayohusiana na serikali.
Naam.
Kwa hivyo wote tulikuwa tunaenda.
Naam.
Yeah.
Shukran sana. Labda tukianza na maandalizi ya siku hii ya Jamhuri, labda tumekuwa tukiona baadhi ya shughuli hizi zimekuwa zikipelekwa katika kaunti tofauti tofauti. Mbona Jamhuri mwaka huu itakuwa katika kaunti ya Nairobi?
Wacha niseme ya kwamba kawaida imekuwa ni mpangilio kwa muda sasa ya kwamba sherehe hizi ambazo ni sherehe za kitaifa zipelekwe katika kaunti mbalimbali, ndio wananchi pia waweze kufikiwa na hotuba hii ya rais ambayo ni hotuba ya maana ya kupeana mwelekeo na kulete wananchi pamoja.
Naam.
Lakini ile sababu inafanya hii sherehe ikuwe ya kipekee na iletwe Nairobi ni kwa sababu hii ndio wakati tunajivunia tuliweza kupata huru wa kujiamulia mambo yetu sisi wenyewe, kujitawala na kujiongoza. Kwa hivyo Nairobi ikiwa ndio mji mkuu huwa inapewa hiyo heshima ya kuhakikisha kwamba Disemba tarehe 12 sisi ndio tunakuwa na hii sherehe Nairobi.
Na heshima hii itaweza kusherekewa na uzinduzi wa eneo la tutasema ni kumbukumbu katika ile Uhuru Gardens. Labda tueleze zaidi kwa nini ikachaguliwa Uhuru Gardens na labda ni kipi mtazamaji atarajie kutoka eneo lile siku ya Jumapili.
Wakati huu tutasherekea sikukuu ya Jamhuri katika ukumbi wa Uhuru Gardens.
Naam.
Na huu ni ukumbi ambao umeweza kutengenezwa ukiwa na uongozi wa karibu sana na rais wetu wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na kwa sababu ya ile heshima ambayo wanapeana kwa uongozi wetu na kwa ule muda ambao wamekuwa katika uongozini na vile wanaowatambua wale ambao wamekuwa wakishughulika na kutia bidii kupigania Kenya, kuishughulikia, ikawa ni vizuri uwanja huu uweze kutengenezwa.
Naam.
Lakini kile ninachosema ni ya kwamba uzinduzi wa uwanja huo huenda ikawa haitakuwa siku hiyo. Hiyo siku peke yake. Kile ambacho tutafanya ni kwamba tutaingiza wananchi wa Kenya wengi ambao wanatoka Nairobi na wageni kutoka sehemu mbalimbali waweze kujumuika pale ndio tuweze kusherekea.
Naam.
Lakini siku ya uzinduzi rais wa Kenya mwenyewe ndiye anaweza kututajia hapo mbeleni.
Okay, kwa hivyo tunaenda kusherekea pahali pale, ikiwa pahali ambapo palikuwa katika kumbukumbu zetu wakati ambapo tulikuwa tunapigania uhuru, sio?
Kabisa.
Labda tukizungumzia sherehe hii wakati huu wa COVID-19, tunaona kuna kongamano zingine ambazo walioruhusiwa kuingia ni lazima walipata chanjo za, walikuwa wamethibitisha kwamba wamepata chanjo za COVID-19. Je, warsha hii itakuwa na utofauti wowote ama wale ambao watakuwa katika lile sehemu la Uhuru Gardens lazima wawe na hiyo chanjo, na labda mikakati ambayo imewekwa ni ipi?
Wacha niseme ya kwamba wakati huu hatutaweza kuweka sharti eti lazima ya kwamba uwe umepata chanjo.
Naam.
Lakini matumaini yetu ni ya kwamba wengi wanaokuja wameweza kutia bidii na wakaweza kupata ile chanjo. Lakini hata kama hawajapata, ile mpangilio ambao tumeweka, kuna zile taratibu zingine wacha chanjo ambazo tutahakikisha tumezipangia pale.
Naam.
Tunatarajia kuwa na wageni wananchi kama 10,000 na tukijumuisha pamoja na wageni waheshimiwa wakuwe kama 11,000.
Kwa hivyo taratibu za vile kulingana na COVID tunatakana kuketi, hizo zote zitakuweko. Tutahakikisha kwamba kuna ile distance, ile space ambayo lazima wewe na mwenzako muweze kuweka viti zenu. Tutahakikisha pia kwamba wakati wanapoingia tunaangalia temperature kawaida. Kuna maofisa wengi ambao watakuwa pale. Tutahakikisha pia ya kwamba zile njia zingine kama sanitation, kuosha mikono, zote hizo zitafanyika.
Naam.
Lakini pia ningesema ya kwamba tunatumia hii fursa pia kuwahimiza wananchi bila kuwashurutisha, bila kuwasukuma, ya kwamba ni vizuri pia upate chanjo.
Naam.
Kwa hivyo kesho wakati nitakapokuwa nazungumza na wanahabari, nitawaomba Wakenya ya kwamba tutaweka sehemu fulani katika eneo hilo mahali ambapo kama hujapata chanjo wewe mwenyewe kwa hiari yako uweze kwenda pale na upate chanjo.
Naam. Kwa hivyo itakuwa tu hawahudhurii sherehe bali pia wataweza kupata chanjo ya bure pale ambapo watakuwa wamefika kuweza kuhudhuria sherehe hizo za Jamhuri.
Ndio.
Licha ya hayo, labda kuna barabara ambayo yataweza kufungwa, kutakuwa na labda wanasema interference katika traffic, maanake ndio ni Jumapili, lakini pia ni siku ambayo watu wenye familia wengi hupenda kwenda katika maeneo mbalimbali kujistarehesha. Labda kuna njia labda utamshauri mtazamaji asipite, ama zitakuwa zimefungwa labda kwa yale masaa ambayo ile shughuli itakuwa inaendelea.
Kitu ambacho tutafanya kwa wakati huu ni ya kwamba hii sherehe inafanyika siku ya Jumapili.
Naam.
Na taifa la Kenya ni taifa ambalo tunaheshimu Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo hatutaweza kufunga barabara yoyote. Kitu tutakachofanya ni ya kwamba kuna vile maofisa wetu wa traffic wataweza kuelekeza magari ili tuhakikishe bado mwananchi anatembea kwenda kanisa, bado anatembea kwenda katika shughuli zake zingine, lakini pia tuhakikishe kuna zile barabara ambazo tutafungua ndio mwananchi aweze kusafiri kuingia katika ukumbi wa Uhuru Gardens.
Naam.
So hatufungi barabara yote.
Yeah. Aya, labda unaweza kutudokezea zile shughuli ambazo zitaendelea katika ukumbi siku ya Jumapili, maanake kawaida huwa tunatarajia kila siku ya Jamhuri kutakuwa na ile trooping of the colors. Je, unaweza kutudokezea zaidi kipi ambacho kitaweza kuendelea katika eneo lile?
Sherehe hiyo kama kawaida vile mnavyojua, kila mwisho wa mwaka huwa ina taratibu zake, huwa ina sherehe ambazo lazima pale ndani shughuli kadhaa zifanyike. Kwa hivyo wanajeshi wetu watakuwa pale na watakuwa na hiyo shughuli ya trooping of the color itakuweko. Kutakuwa na ile fly past ya magari bado itakuweko, ya ndege samahani, hiyo bado itakuweko. Tutakuwa na tamasha mbalimbali za kwaya zetu, wale waimbaji wetu ambao ni kutoka sehemu tofauti za Kenya wakionyesha ustadi wao katika nyimbo. Hizo ndio baadhi ya zile vitu ambavyo tunaweza sema tutakuwa tuna showcase mahali pale.
Kwa hivyo labda ukikadiria kwa hesabu zako itaanza saa 2 asubuhi na labda zikaisha kama muda saa ngapi?
Kulingana na taratibu zetu vile tumepanga, tunataka mwananchi aingie kutoka saa 11.
Saa 11.
Tutafungua milango kuanzia saa 11.
Naam.
Lakini wageni walioalikwa wataanza kuingia saa 2 na kufika saa 3:30 sherehe yetu inaanza. Mpaka saa 7 tuwe tumemaliza.
Naam. Yeah. Nikikurejesha tu nyuma kidogo, labda kumfafanulia mtazamaji, labda unajua ni battalion gani ambao wataweza kufanyiwa hiyo trooping of the colors, kutudokezea tu angalau tuwe na kitu ya kutazamia hiyo Jumapili. Maanake kawaida mimi siku ya Jamhuri ukiniambia kwamba ni Jamhuri Day, basi naketi kwa runinga yangu nione ni akina nani watapokezwa ile bendera na ile hafla vile watakuwa wanatembea. Labda ukatudokezea kwa kidogo tu.
Kile ninachojua kudokeza zaidi siwezi, lakini ninajua ya kwamba itakuwa ni wanajeshi wetu kutoka jeshi letu la nchi ya Kenya. Lakini siri ya ile kitengo cha wanajeshi ambacho kitafanya hiyo kazi siku hiyo, ninajua mwananchi ataweza kufahamishwa tu hata kwa runinga wakati ambapo shughuli inaanza. Lakini itakuwa ni wanajeshi wetu waheshimiwa ambao wako katika jeshi letu ambalo linalinda mipaka yetu.
Shukran sana.
Yeah.
Tukiangalia siku ya Jamhuri kwa kiwango kikubwa zaidi ni pale ambapo tunasema kwamba tuliweza kukua jamhuri. Labda kwa Mkenya wa kawaida ndio umesema kwamba ni wakati wetu kujivunia kwamba tumeweza kujitengezea, kama ni katiba yetu tunaweza kujiendeleza sisi wenyewe bila mkoloni kuja kustipulate kitu ambacho tunafanya. Labda kwa sasa pale ambapo tunaangalia labda uchaguzi wa mwaka 2022, hii siku ya Jamhuri inamaanisha nini kwa Mkenya wa kawaida?
Kwa Mkenya wa kawaida tuseme ya kwamba vile nimesema, tunaalika zaidi ya watu 10,000.
Naam.
To be specific 11,000 Kenyans. Na lengo ama azimio letu la siku hiyo ni ya kwamba hata ukiangalia ile tunaweza ita kwa Kiingereza slogan yetu, ile theme yetu ya siku ya Jumapili hiyo ambayo ni tarehe 12, ni ya kwamba tunaita Wakenya waje pamoja ndio tusonge mbele.
Naam.
So the slogan is pamoja tusonge mbele.
Songe mbele.
Hiyo ni kumaanisha kwamba hata wakati ambapo tunatarajia kuwa na uchaguzi ambao unakuja mwezi wa 8 mwaka ujao, tuambie Mkenya kupitia kwa sherehe hii ya kwamba tunasonga mbele, na tunasonga mbele tukiwa kitu kimoja, tukiwa tumeshikana, tukiwa chini ya uongozi mmoja wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukienda mbele. Yeah.
Na upande wa usalama, manake kama kawaida tunajua kwamba wakati tunakuwa na hafla hizi za kitaifa usalama huo uko kabambe kabisa. Najua kwa wale ambao watakwenda ukumbini usalama huo umezingatiwa sana. Labda utudokezee tu kidogo, labda ni kipi zaidi kimefanywa kuhakikisha kwamba usalama uko tayari kabisa, yani wako ange kabisa kuhakikisha kwamba hali iko salama.
Kanzo kile naweza sema ni ya kwamba tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba usalama upo wa kutosha. Kuna vitengo mbalimbali zetu za kiwana usalama ambazo zitakuwa pale, maofisa wetu wa polisi vitengo vyote vya polisi, maofisa wetu wa NYS, maofisa wetu kutoka kitengo cha DCI na wale wengine hata wenzetu kutoka jeshi, kwa sababu hiyo sherehe karibu nusu yake itakuwa inaongozwa na wanajeshi. Tutakuwa tunashirikiana chini ya ile tunaita multi agency cooperation, yaani kulete wanausalama wote pamoja na kupeana usalama na ulinzi tukiwa pamoja.
Naam.
Kwa hivyo tumeweka mikakati ya kutosha ndani ya uwanja wa Uhuru Gardens na hata nje na Nairobi nzima, sababu lazima tuangalie hata kule nje kuhakikisha kwamba usalama wetu upo. Ukiangalia angani pia, kama ilivyo kawaida kwa sherehe kama hizi, tunaleta watu wengi pamoja. Watu wa Kenya 11,000 si wachache.
Naam.
Kwa hivyo pia tunahakikisha pia angani tunaangalia vile kuko ili tuhakikishe tumelindwa la kutosha.
Naam.
Yeah.
Labda unaweza kutudokezea wale wageni waalikwa, labda mashuhuri, viongozi wa mataifa mbalimbali ambao watakuwepo katika shughuli ile.
Uwezekano wa kutangaza kama kuna mgeni mwingine kutoka nje ambaye atafika, labda nitaweza kuzungumzia hilo kesho wakati ambapo tuko na briefing yetu pale Hilton. Lakini ninavyojua ya kwamba vile mnavyojua kiongozi wetu wa nchi ya Kenya, His Excellency the President, atakuwa mgeni wa heshima, na tumealika pia viongozi wengine wengi ambao wako katika kisiasa, ambao wako katika kiserikali, ambao wako katika uongozi wa diplomasia.
Naam.
Tuko pia na wale tunaita mashujaa katika Kenya. Unajua tumekuwa na hiyo tradition ya kwamba kila mwaka tunatambua mashujaa.
Naam.
Kwa hivyo kuna wale mashujaa ambao tulitambua kule Kirinyaga na pia wao tumeweza kualika waje.
Naam.
Viongozi wa dini pia, viongozi wa vitengo mbalimbali za kiusalama, vijana, kina mama, wote tumeweza kualika. Yeah.
Labda kupitia ratiba kuna kitu tofauti ambayo iko katika Jamhuri ya Jumapili ambayo imeandaliwa, ama ni tusubiri tuone?
Nitasema msubiri muone, lakini vile inavyowezekana, maombi yangu kwa Mkenya ni ya kwamba kama hutapata nafasi, kwa sababu pale uwanjani hatutaki mtu ambaye hatujaalika.
Naam. Naam.
Uwanjani watu watafika kulingana na mwaliko ambao mimi mwenyewe nitatoa kama kiongozi wa mkoa.
Naam.
Kuna mwaliko nitatoa kupitia kwa Deputy County Commissioners, watu wataingia pale mtu akiwa na kadi yake vile amealikwa. Lakini pia katika runinga zetu tuomba ya kwamba runinga na hata redio watu waweze kusikiza, kwa sababu kuna kitu naweza sema unique, kuna kitu kisicho cha kawaida ambacho kitaweza fanyika pale, ambacho kwa muda mrefu nina uhakika hata wanajeshi wetu hawajawahi onyesha. Yeah.
Kwa hivyo kuna maandalizi kabambe kwa ajili ya Mkenya.
Kabisa.
Naam, kuna wale labda hawana fursa ama hawana runinga za kutizama nyumbani. Je, kutakuwa na screens ambazo zitawezekwa katika maeneo mbalimbali ambayo wataweza kufuatilizia?
Kwa wakati huu kwa sababu ya janga la COVID
Naam.
tumeweza kukatiza shughuli zote za sherehe katika sehemu zetu za counties. Hatutakuwa na sherehe yoyote kule katika counties, lakini tutaweza kupeperusha matangazo yetu haya katika vitengo vyote vya utangazaji, iwe ni redio, iwe ni TV, na hapo karibu na ukumbi pia tutakuwa na screens ambazo wananchi wanaweza kujionea matangazo haya, na tunajua Kuna zile media communication channels ambazo ziko huku nje, wengine hata wameweka billboards. Tutaweza kuhakikisha ya kwamba hayo matangazo pia wameweza kuyapata kutoka kule. Yeah.
Kwa hivyo himizo lako kwa Mkenya ni kwamba aketi nyumbani, wale ambao hawakualikwa, Mkenya wa kawaida ambao labda si mwanahabari, ni waketi nyumbani na wafuatilizie kupitia runinga na redio. Labda kuna lolote la ziada ungependa kumjuza Mkenya kabla wewe kuweza kuzungumzia ama kuzungumza na wanahabari?
Lile naweza kufahamisha Mkenya ni ya kwamba hii ni shughuli ambayo tunaifanya wakati ambapo tunajua tuko na janga la corona, na katika nchi ya Kenya ni ya kwamba si kwamba janga hili limeweza kutuondokea, hili janga bado liko nasi. Kwa hivyo vile nimesema, tumetoa himizo tayari hata kupitia kwa our principal secretary wa Interior and Coordination Dr. Kibicho jana, tukasema ya kwamba madaktari kutoka NMS wakishirikiana na wale wa Ministry of Health wataweza kupeana chanjo za bure, na kile tunachosema kifahamike ni ya kwamba hii chanjo hatushurutishi mtu, lakini sisi kama Wakenya lazima nihimize Mkenya aweze kujali afya ya mwenzake. Mimi nijali afya yako, wewe ujali afya ya mwenzako pale, tujaliane wote kama Wakenya. Kwa hivyo tunawahimiza, hii tutakuwa kama kushowcase kile ambacho tungetaka katika msimu huu wa Krismasi, kila mtu aweze kupeana kwa mwenzake. You bequeath that to your neighbor. Tutakuwa na chanjo ambazo zitafanyika pale ukumbi wa uchumi. Ukiangalia tu hapo Lang'ata Road kuna ukumbi wa uchumi, na hapo mbele kuna kiwanja cha Carnival. Tutaweza kuweka madaktari hapo wa kutosha, kutakuwa na chanjo, ndawa ya kutosha pale, watu waweze kuja wapate chanjo.
Naam.
Na nihimize ya kwamba kutoka siku hiyo, naomba Wakenya especially wale wako Nairobi, katika sehemu za vitongoji, kama uko na miaka kuanzia 18 kwenda mbele ama miaka kuanzia 40 hapo kwenda mbele, ni vizuri kulingana na angizo zilizopeanwa na wanaafya tuweze kwenda na tupate chanjo hii.
Umeweza kutaja kwamba kutakuwa na maeneo licha ya ukumbi wa Uhuru Gardens, kutakuwa na maeneo mbili tofauti ambayo Wakenya wanaweza pata chanjo. Itakuwa ni siku hii ya Jumapili ama ni taratibu ambazo zitakuwa zinafuatilia katika siku za usoni kwamba kutakuwa na chanjo hapo na eneo ya Carnival?
Tumeweza kuzungumza na madaktari kupitia kwa Ministry of Health na ni ya kwamba hizo chanjo tutahakikisha zinaendelea katika hospitali fulani ambazo ziko katika maeneo yetu, katika eneo letu la Nairobi.
Naam.
Kwa hivyo haitakuwa ni siku hiyo peke yake Carnival na uchumi. Hapo mbeleni tutaweza pia kutangaza ni sehemu zingine zipi ambazo ziko karibu na mwananchi ambapo unaweza pata hiyo chanjo. Yeah.
Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo na kutuonyesha tu na kutubainishia yale ambayo yatakuwa yanafanyika siku ya Jumapili ambayo, mtazamaji, ni siku ya Jamhuri, siku ambayo Kenya iliweza kujipatia kukua Jamhuri la Kenya, kuweza kujisimamia, kutoa katiba yetu, kuweza kujisimamia na kufanya mambo yote kama Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, shukran sana mgeni kwa kuweza kuungana nasi. Ni kamishna wa kaunti hii yetu ya Nairobi akitueleza tu taratibu ambazo zimekuwepo ili kuhakikisha kwamba kuna usalama wako na wangu, akisisitiza kwamba ni muhimu kuweza, kama hujapata mwaliko wa kwenda katika ukumbi ule, usijitokeze, keti nyumbani ama uchukue ile fursa ya kwenda kupokea chanjo yako iwapo hujapokea chanjo lako la COVID-19, akihimiza kwamba bado janga la COVID-19 lipo na ni lazima tupambane nalo. Jukumu ni lako na langu. Shukran sana James Kianda kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante.
Lakini mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba Ben Chumba ako katika maeneo ya Kasarani na atakuwa anatuletea picha za moja kwa moja kutoka kwa ile shughuli ambayo inaendelea pale, ambapo inatarajiwa kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga ataweza kutoa azimio lake rasmi la kuwa rais ijapo uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa hivyo tutakuwa tunavuka kule kwake kuzungumza mengi zaidi ama kujionea mengi zaidi ambayo yatakuwa yanaendelea katika ukumbi ule, lakini kwa sasa nitampisha mwenzangu Kamche Menza aendelee na matangazo ya moja kwa moja asubuhi ya leo.